Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo walillahi alhamdu tumekuja na faida kubwa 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 sana ambazo kwamba kila mmoja wetu kama atafuatilia na kusikiliza basi kuna faida kubwa sana atakwenda kuipata. Na leo walillahi alhamdu tumekuja na adhkari tatu au dua tatu ambazo hizi mja ajitahidi sana aombe pale anapokwenda katika sijida. Dua hizi tatu ni muhimu na niziombe dua hizi unapokwenda katika sijida, basi omba dua hizi tatu. Na nikushauri ndugu yangu katika imani, kama itawezekana basi hizi ziombe sana katika zile swala za sunna, ziombe sana katika swala za sunna dua hizi tatu. Sina maana katika za faradhi usifanye, hapana, lakini katika za sunna basi itapendeza zaidi, kwa sababu utakuwa na muda mrefu sana wa kufanya adhkari na dua. Hizi ni muhimu sana, nitakutajia. Chukua peni, chukua karatasi ili uziandike. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza darasa zetu ambazo tunazotoa katika chaneli yetu hii tunapigiwa simu sana na tunapongezwa kwa namna moja ama nyingine, na zile sehemu za kurekebisha basi tunashauriwa kwamba hapa turekebishe hiki, turekebishe hiki. Haya ndio majambo ambayo kwamba tunayataka, na ushauri unaokuja wote mzuri tunauchukua, na ule ushauri ambao tunauona huu si mzuri tunaupokea, kisha baada hapo tunauacha. Lakini kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa, ushauri tunaopewa unakuwa ni ushauri mzuri, nasi tunaufanyia kazi, walillahi alhamdu. Sasa leo tumekuja na adhkari hizi tatu muhimu sana kila mmoja wetu kuzifahamu na zisome hizi wakati anakwenda katika sijida. Kuna baadhi ya mambo mengi sana sisi Waislamu tumeyaacha katika swala. Ziko baadhi ya sunna nyingi leo katika ibada ya swala Waislamu tumezisahau na tumeziacha, na wala hatuna mpango nazo kabisa baada ya swala. Leo ukiingia wewe msikitini, yani imamu baada ya kutoa tu salamu, watu tafiri kama vile wamefukuzwa wanakimbia shekhe katika msikiti. Yani mtu anashaondoka, hana habari tena nyiradi wala hana habari ya dini. Leo kuna baadhi ya watu wengine, yani yuko msikitini anaswali, imamu tu baada ya kutoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu, basi yeye tayari ameshatoa simu yake na anaanza kuchati, anaanza kuangalia mambo mengine, yani baada tu ya ile swala. Lakini kuna mafundisho sahihi kabisa katufundisha na katuelekeza Mtume Muhammad kwamba baada ya salamu Muislamu nini atakiwa afanye baada ya swala. Watu wengi leo sunna hii tumeiacha, na wallahi ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi hayo tumeacha. Sasa kabla sijakuletea zile nyinadi tatu au adhkari tatu ambazo Muislamu atakiwa afanye anapokuwa katika sijida, ni muhimu, ni muhimu sana. Leo nikupe hizi kwanza utangulizi kwamba nini kaelekeza Mtume Muislamu afanye baada ya kumaliza swala, nini afanye. Na kabla sijazileta hizo nini afanye kabla ya swala, niwakumbushe kitu kimoja ndugu zangu. Wako baadhi ya Waislamu ambao kila siku ya Ijumaa kama desturi yetu huwa wanatutumia sadaka zao kwa ajili ya mayatima. Na zoezi hili ndugu yangu Muislamu tunalifanya kila siku ya Ijumaa msikitini kwetu pale Almasjid Islamia Buguruni pale Sheri. Mara kwa mara zoezi hili tunaliendesha pale kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wengine ambao hawako Dar es Salaam, pengine labda yuko mkoani, yuko nchi za nje, yuko wapi, lakini na yeye anapenda kuunga mkono jambo hili, basi wengine huwa wanatuma sadaka zao zile kwa ajili ya chakula, maana tunawachangia pale chakula pamoja na nauli za kwenda shuleni wale watoto ambao ni yatima. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaunga mkono jambo hili, basi alhamdulillah, utaratibu ni kwamba kila siku ya Ijumaa tumeweka utaratibu wa kuwafanyia dua kila siku ya Ijumaa, na ndio maana kila anayetuma sadaka yake mara nyingi tunaandika majina yake na majina ya watoto wake, wanakuwa na dua ya kila siku ya Ijumaa. Inshallah, sasa tuingie katika mada hii ya leo, na wewe ukitaka kujiunga na wao, na wewe kama unaguswa na hilo, basi na wewe unaweza kila Ijumaa ukawatuma sadaka yako hiyo kwa ajili ya chakula cha yatima, na ni chochote kile ambacho hujajaliwa.
Nambari ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Mtume katuelekeza Waislamu tunaposwali swala zetu msikitini, imamu anapotoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, basi Muislamu unatakiwa useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah thalatha marati, useme neno hilo mara tatu. Kisha baada ya hapo useme Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, useme neno hili. Ukimaliza kusema neno hili usome ayatul kursiyu, ina maana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho wa aya. Utaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama swala hiyo itakuwa ni ya magharibi, baada hiyo ayatul kursiyu utaongeza hii, utasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Neno hili utalisema mara saba. Kisha baada ya hapo utasema maneno haya, utasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, utasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili utalisema mara 10. Ukimaliza hapo sasa ndio utasema ile subhanallah mara 33, utasema walhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Ukimaliza kusema mara 33 33 33, maana 99, ndio utakuja kusoma nyiradi hii. Utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ile ya mwanzo kule tumesema yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, lakini hii ya pili ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, aina yuhyi wa yumitu. Ukimaliza kusema maneno hayo yote, ndio baada ya hapo sasa utaomba nini? Utaomba dua, utaomba kile ambacho wewe unachokihitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumaliza utaratibu huo, tujiulize Waislamu leo sisi utaratibu tunaufuata msikitini? Sisi leo tunaposwali swala zetu msikitini, baada ya salamu tunafanya haya? Wengi wetu baada ya salamu leo tunakimbia msikitini, wala hatuna haja hata kusubiri kuleta tasbihi, kuleta adhkari mbalimbali. Muda huo hatuna kabisa, shekhe. Na nikupe siri, huenda swala yako unaiswali ikawa muflisi siku ya Kiyama. Pengine huenda ukawa unaswali unawaza madeni, ukawa unaswali mwili wako uko pale, lakini akili yako haipo. Pengine hizi nyiradi utakazosoma pamoja na adhkari mbalimbali, huenda ikawa ndo sababu ya kusafisha yale yaliyomo katika makosa yaliyomo katika swala yako. Ndio maana hata mfungaji akifunga, kuna baadhi ya masiku, kuna baadhi ya siku anaambiwa atoe zakatul fitri ambayo inakwenda kusafisha ile funga ya mfungaji. Twende sasa katika adhkari zile tatu ambazo Muislamu hizi atakiwa asome anapofika katika sijida pale, basi asome hizi adhkari tatu. Ya mwanzo kabisa atasoma Allahumma inni as'aluka husnul khatima, Allahumma inni as'aluka husnul khatima. Hii ni ya kwanza ataisoma. Baada ya hapo atasoma tena Allahumma urzuqni taubatan nasuha qabla almauti, Allahumma urzuqni taubatan nasuha qabla almauti. Hii ni ya pili. Alafu ya tatu atasema Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Hizi ni adhkar au ni dua tatu muhimu sana mtu azifanye pale anapokwenda katika sijida, lakini nitamuomba au nitakuomba ifanye sana katika zile swala zako za sunna, adhkari kama hiyo ama dua kama hizo, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tukutane katika darasa lingine lijalo katika vipindi vyetu, na walilahi alhamdu, kuna faida kubwa nyingi zinakuja huko mbeleni. Na nikuombe wewe ambaye unaangalia video zetu na bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa, ili kila video itakayokuja basi uwe wa mwanzo kuipata darasa hizo na uwe wa mwanzo kuipata elimu hiyo, kwa sababu unapoangalia video zetu na ukashare na watu wengine, basi kuna fadhila kubwa sana na wewe unakwenda kuzipata katika hilo. Na insha Allah Tunaandaa vitu vizuri sana katika mwezi wa Shaabani mwishoni unaokuja kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.